Pwani katika kaunti ya Kwale hususan, ambapo tunaungana sasa na mwanahabari wetu Nicky Gitonga tufahamishe zaidi kuhusiana na mashindano ya bidhaa za kitamaduni katika kaunti hiyo. Niki, pengine ni bidhaa gani hizo ambazo zinafanyiwa mashindano na pengine washindani ama washiriki wametoka katika maeneo gani kwenye kaunti hiyo?
Haya, asante. Bidhaa ni nyingi mno na hasa bidhaa zenyewe ni zile ambazo zilikuwa zikitumika tangu enzi za babu zetu, hasa miongoni mwa jamii ya Mijikenda katika kaunti ya Kwale na ukanda wa kusini mwa pwani. Na hii leo tu ni wenyeji wa eneo hili la Mbegani katika eneo bunge la Matuga, basi wameweza kutengeza bidhaa mbalimbali. Pengine mpiga picha wangu tu aweze kuonyesha miongoni mwa bidhaa ambazo zimeweza kutengezwa. Kuna kinu hiki ambacho sana sana katika jamii ya wapwani basi hutumia katika kuponda ama mahindi na pengine hata vitunguu saumu. Kuna vingine itabidi niwaulize wenyewe na madigo ya kidigo hiyo. Acha nizungumze na mwenyekiti atueleze chaitwaje hichi kidude chaitwaje, mtazamaji.
Ni chifidzo. Simon Ndarero anaitwa chifidzo.
Naribu.
Hiyo ni chifidzo.
Ziwe inatumika kutengeza nini hasa?
Kukorogea sima pia uji.
Sasa tuelezee hasa lengo na madhumuni ya hii hafla ni nini haswa?
Asante. Tumeandaa hii hafla kusudi lengo letu tunataka kurudisha upya tena utumiaji wa vyombo za zamani. Naam.
So, pengine ungetuonyesha baadhi ya hizo bidhaa ukielezea watazamaji kwa kifupi tu.
Tukiangalia hapa kuna kinu na mtwangio wake, yani muti. Alafu pia tukiangalia hapa kuna chondo, yani kapu ya kubebea vitu kama tomato, mboga na kadhalika. Naam.
Pengine utupatie zinatumika kubebea nini nini. Wajua watu wana chondo tu.
Haya. Asante. Kama hii chondo tunatumia kubebea mboga, tomato, na hata unga.
Sawa. Sawa sawa, acha nizungumze na mwingine hapa. Wewe ulikuwa unatengeza kinu tayari wenzako ashakuonyesha. Lakini tueleze tu kama mzee, lengo na madhumuni ya kuhifadhi hapa napo kuna vitu vingi. Lengo na madhumuni ya kuhifadhi historia na pengine tamaduni na kutengeza hivi bidhaa, umuhimu wake ni gani?
Umuhimu wake ni kwamba ili zile tamaduni zetu tuwe tunazienzi na ziwe hazitapotea kutoka kwa mababu zetu na kwa nyanya zetu na watu wengine, ili iwe mfano kwa watoto wetu mbeleni na wajukuu zetu pia wapate tamaduni kama hizi, ziwe zitawasaidia.
Asante mama, wewe najua si Mijikenda lakini naona unkuja hapa. Haya, wewe unatengeza nini na pengine huo kuleta umoja wa jamii mbalimbali, unaona una umuhimu gani?
Mimi nimetengeneza chondo, na chondo ni kitamaduni chetu cha Kikamba. Ni chondo ni cha kubebea vyombo kama tu vile waenda dukani. Na kitambo tukiwa tunaoza wasichana wetu, chondo tulikuwa tunatumia kama kupeana zawadi kwa wasichana wetu, ili akienda kuanza nyumba yake ana mfuko wa kuanzia maisha, akienda sokoni, akienda shambani, anaweka majembe zake na vitu vyake. Sasa ni kitamaduni chetu cha Kikamba.
Sasa siku hizi watu wamevisahau, sijaona wasichana wakibeba vyondo tena, mbona?
Saizi tunaviregesha tena kile kitamaduni cha kitambo, kwa maana kulingana na karne vile inavyoendelea, tunajaribu kuregesha mambo ya zamani ili tukaweze kuyabuni tena, yakaweze kuregelea, kwa sababu ya watoto wetu wale ambao tunawazaa wakati huu hawajui kitamaduni chetu cha zamani kilikuwaje. Ndio tunajaribu kuinua kitamaduni chetu ili tukaweze kuelimisha watoto wetu na wakaweze kufaidika.
Asante Malin, najua wewe ni mmoja wale waandalizi wa hafla hii. Naona bado haijaanza, sijui ni saa ngapi na pengine ni watu wangapi ambao watashiriki katika zoezi hili na pia watapata nini hasa?
Leo watu wengi watakuja, nafikiri kama 200 300 hivi, na ni kuona vile watu wametumia akili ya zamani, wametengeneza vitu vya leo. Lakini hapa Mbegani hii kitu inaonyesha ati sisi tunatoka, tuko watu wa tofauti sana, lakini tumekuja pamoja, tuna goal moja. Kwa hivyo utamaduni inaweza kuunite watu. Alafu pia tunaonesha ati mambo ya hapa sio ya zamani peke yake. Nchi zingine zinatumia utamaduni zao wanapata pesa, lakini hapa Kenya hatujali kitu chochote, tunaona hiyo ni kitu ya zamani, haina maana. Lakini hapa tunataka kuonesha kweli kuna kitu ambayo tunayo hapa, tunaweza kuonesha watu wengi, watu kutoka nje, watu kutoka ng'ambo, na hiyo tunaona hii hapa ni utamaduni ya Kenya na tuko proud sana.
Okay, asante. Haya Mondo, tumalizie. Unaona ni mzungu na ameongea Kiswahili lakini kuna Wakenya hawajui Kiswahili. Haya, tuelezee, tumalizie.
Mkenya. Mara ni Mkenya. Mimi naitwa Ali Mondo na mimi ni mwelekezi wa mradi huu wa Mbegani Cultural hapa Mbegani.
Na kutoka Disemba nimekuwa hapa nikipeana mafunzo mbalimbali na uelekezaji wa mradi huu. Lengo na madhumuni ni kuweza kuikwamua jamii hii kiuchumi kutumia utamaduni wao. Kwa hiyo tuna fikra ya kuanzisha mradi wa kitalii wa kitamaduni. Kuna historia nzuri hapa ambayo tunaweza kuiuza, kuna vitu vya zamani vizuri hapa, kuna kilimo kinaendelea hapa, ili wananchi waweze kubadilisha maisha yao.
Sasa kwenda mbele, je, tunatazamia je kutakuwa na mashindano yatakuwa si hapa Mbegani peke yake, bali je mtajumuisha wa jamii zingine mbalimbali ama ni hapa hapa basi yaishi?
Mbegani imezungukwa na majirani wa vijiji vyao vitano, na kwa leo tunaanza hapa Mbegani, lakini tuna matumaini na mipango kwamba mwezi wa 12 tukijaliwa tutapanua ikuwe village unit mzima mashindano haya yanafanyika. Lengo pia ni kuendelea kukusanya vitu hivi vya zamani vya turathi na kuvileta katika cultural center hii.
Baadhi ya vitu ni gani? Hebu tutembee kidogo. Kuna hichi sijui ni kidude gani hichi, ni pengine utuonyeshe kifupi tu.
Hii hapa ni nyungu ambayo inatumika kwa kupikia chakula na imetumika kwa muda mrefu sana na inatengenezwa kwa udongo ambao unapatikana katika maeneo haya. Na huyu hapa ni ndugu yake, naitwa kikaango hichi.
Angalia mbele mzee huko. Haya, pole pole koroga.
Hichi kikaango pia ni chombo ambacho kinatumika katika kufanyia mapishi ya chakula, na watu kama sisi tumeweza kukiona kikitumika na mababu zetu, na sasa kimeanza kupotea miongoni mwa jamii ya wakazi wa pwani, na ndio maana ni baadhi ya vitu ambavyo tunavienzi na tunataka virudi katika kutumika vizuri katika jamii. Kwa hiyo tutaendelea kuvikusanya, tutaendelea kuelezea jamii ya watu wa Mazumalume Village Unit, tufanye makongamano haya kila mwaka ili tuweze kupitisha ujuzi huu kwa vizazi vijazo.
Kwa hivyo unasema kwamba ni pengine ni vile watu sasa wameanza kuachana na zile vitu vya jadi, unaona kwamba vinapotea, ndio hofu mkuja kama na mikakati hii.
Kuna hofu kubwa kwamba tukiendelea kuingia katika ulimwengu wa dijitali vitu hivi vitapotea, utamaduni huu utapotea, historia hii itapotea, na ndio maana tumekuja na mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba tunavisanya na pia vile vile tunapitisha elimu kwa vijana wetu.
Haya, asante, naona nakuzunguka na haya. Sawa, Mwanamisi, ushasikia kuna vitu tofauti tofauti. Na nafikiria pia wewe kuna vingine unafaa uje uchukue. Kuna nyungu hapa za kupikia maharage, kuna vinu pia ya kuponda ponda vitunguu saumu, haya basi, na pia mahindi. Basi ni vitu ambavyo tutasalia hapa ili tutarajie basi muda wakati mashindano yakianza, tuone ni kina nani watashinda na ni bidhaa gani mbalimbali wataleta. Tunaona kwamba hichi ni kile kitanda cha ukamba, cha ukamba ni ukamba, kitanda cha ukamba kwa Kidigo chaitwaje Mwakisu, Wadigo anaita kitanda cha Mwakisu. Basi ni kitanda kizuri sana na nalala kwa starehe. Naona turudi kwenu studio, kuna vitu tofauti tofauti ambazo vimeletwa na tunatumai basi kuna haja ya kuhifadhi historia na pamoja na vile vitu ambavyo babu zetu wamekuwa wakivitumia, ili angalau basi vizazi vijavyo kama mimi na wewe wasiweze kusahau, kwa sababu mwachamila ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Mwanamisi, sina la ziada, turudi kwenu studio kwa sasa.
Naam, bila shaka, na nimefurahi sana kuona mila yetu ikiendelea kudumishwa huko Kwale. Kama ulivyosema hapo, ni vitu vizuri vizuri tu, vingine hata sisi huku mjini tunavyo, ni vile tu hatuwezi kuja kuvionyesha hapa.